Ngome ya Yesu Kristo. Hagai 1:8, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Na huu sasa ni wakati wa kumjengea Bwana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu shiriki na kuzichota baraka kwenye ujenzi huu wa ngome ya Yesu Kristo.
Sadaka ya ujenzi huwa inamtoa Mungu huko alikojificha, anaonekana.
Amen.
Kwa sababu sadaka ya ujenzi wa kanisa inajenga madhabahu mahali Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
Elia akasema, na ijulikane leo, na ijulikane leo, sio kesho, leo, sio kesho, leo, sio kesho, leo.
Leo, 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 leo.
Mungu ujulikane, uonekane kwa macho.
Amen. Ndio Bwana. Yes.
Geukia jirani mwambie, unataka kumuona Mungu kwa macho?
Unataka kumwona Mungu kwa macho?
Jifunze kutoa sadaka ya ujenzi, ya kujenga nini?
Amina. Madhabahu.
Kujenga madhabahu.
Yes.
Ungana na kuhani Musa Richard Mwacha kwa hali na mali, iwe kampuni ama mtu binafsi. Amini, nyumba ya Bwana itajengwa na wewe. Usikubali baraka hizi zikupite. Unaweza kuchangia kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au kupitia akaunti ya Equity Bank.
Somo letu fupi lina kichwa kinachosema Mungu katikati ya uwanja wako wa vita.
Amen.
Sema amina na ya radi.
Amina.
Mungu katikati ya uwanja wako wa vita.
Amen.
Mwenyezi Mungu
Yes.
anapenda sana kuwapigania watu wake.
Amen.
Na mara nyingi watu wengi wamekuwa wakishangaa, wanaishi, wanaona matokeo makubwa, wanaokolewa katika hatari na mapito makubwa.
Yes.
Kumbe ni Mungu anawapigania katika uwanja wao wa vita bila wao wenyewe kufahamu.
Amen. Amina.
Leo tunakuweka wakfu, kila vita itakayoinuka juu yako, Mungu awe katikati yako kwenye uwanja wa vita na kukusababishia ushindi.
Yes. Yes. Amen.
Kitabu cha Yoshua ile sura ya 5 na mstari wa 13 tusome.
Kitabu cha Yoshua sura hii ya 5 na mstari wake wa 13, ninasoma kwa jina la Yesu. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, Je, wewe u upande wetu au u upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiuso uso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu ananiambia nini mimi mtumishi wake? Mstari wa 15. Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya vivyo. Yes.
Sema amina ya radi na Yesu atakubariki.
Amina.
Ongeza tena amina nyingine na Yesu apate kukubariki.
Amina.
Mwezi wa 12 ni mwezi wa mwisho wa mwaka kati ya miezi 12 inayokamilisha mwaka kufatana na kalenda yetu.
Amen. Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Na vita ulioianza toka ulipokabidhiwa mwaka huu mwezi wa kwanza Januari mwaka 2023, ugomvi huo unamalizikia ndani ya mwezi huu wa 12 ambao ndio mwisho wa mwaka.
Amen. Amen. Ndio Amen. Amina.
Paulo anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali tunashindana na falme na wakuu, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen.
Ingawa hauoni, lakini yuko anayekupigania katikati ya uwanja wako wa vita.
Ndio. Amen.
Na wakati mwingine unapopata ishara za vita kupitia ndoto, kupitia maono, au kupitia majaribu au vikwazo na vizingiti vya kimaisha unavyokutana navyo, ni viashiria ya kwamba kuna adui unapambana naye, na kwa namna ya mwili huwezi kupata ushindi.
Ndio. Amen. Amen. Amina. Ndio. Amen.
Unamhitaji yeye asiyeonekana, anaye macho mbele na nyuma, anaiona leo yako, anaiona kesho yako, anaijua na jana yako, anajua mahali ugomvi wako ulikoanzia.
Amina. Ndio. Amen. Amina. Naijua. Ndio.
Kama umeurisi kutoka kwa wazazi, yuko tayari kukupigania mpaka dakika yako ya mwisho.
Amen. Amina. Amen.
Usipoitika lazima utakuwa umelogwa.
Amina.
Kama una wakati wa vita, wakati huu ndio saa yako ya vita, saa yako ya mwisho katika vita.
Amen.
Ni lazima uhakikishe matokeo yanapatikana.
Amen. Amina.
Usisarende, usiwe mnyonge.
Ndio. Amen.
Hata kama una kitu sema nitapata tu.
Amina.
Mwambie Mungu, uzima ulionipa unatosha, afya ulionipa inatosha, mambo ulionipigania yanatosha, yale makubwa ninayoyategemea ninajua utanipa na mwaka kesho, na huo mwaka kesho lazima nifanikiwe kwa viwango ulivyonikusudia.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Usikatishwe tamaa kwa yale uliyoyakosa ndani ya mwaka huu.
Amen.
Bado Mungu atakupa nafasi nyingine ya mwaka unaokuja, ambao utakuwa ni mwaka wa ushindi kwako, utakuwa ni mwaka wa matokeo kwako, utakuwa ni mwaka wa viwango vya juu.
Ndio. Hey. Amen. Ndio. Amen.
Daudi asema, usifurahi wewe adui yangu, kwa sababu niangukapo mimi nitasimama tena.
Amen. Ndio. Amen.
Yako matumaini kama mti umekatwa utachipua tena.
Amen.
Mungu wa tena akujilie mwakani tena.
Amen.
Mungu wa tena akupe nafasi ya mwaka mwingine tena. Mungu wa tena akupe biashara nyingine tena.
Amen.
Mungu wa tena abadilishe viwango vyako tena.
Amen. Yes.
Uhai na uzima ulionao ni kumshukuru Mungu.
Amen. Amina.
Kuna watu ni walemavu saa hizi.
Amen.
Kuna watu wamelazwa mahospitali, wanaoza, wanatembea.
Amen.
Kuna watu ambao wanakiomba kifo lakini hakiji.
Amina.
Wako ICU, wanapumulia mipira, gharama zinahesabika, lakini kuondoka hawaondoki na kurudi hawarudi.
Amen. Ndio. Amina. Amen.
Wewe umepatwa korona, umepata nini, lakini Mungu ameichomoa kwenye mwili wako na sasa uko sawa sawa.
Ndio.
Unayo mambo mengi ya kumtukuza Mungu kwa yale ambayo amekufanyia kwa mwaka mzima.
Amen. Amina.
Taifa letu limekuwa kati ya mataifa ambayo yamekumbwa na janga la korona lililokumba dunia nzima, lakini alikupata madhara ambayo mataifa mengine yalipata.
Amen. Amen. Amen.
Hii inatuonesha ya kwamba Mungu yuko hapa Tanzania.
Amen.
Na wewe unayekesha na kutafuta uso wa Mungu mchana na usiku, ndiye unayewasababishia watu wengine kuendelea kupewa nafasi za kuishi.
Amen. Amen.
Umshukuru Mungu ingawa matokeo makubwa hujayapata unayoyatarajia, lakini una afya na umewasaidia wengi kuendelea kusurvive mpaka sasa.
Ndio. Amen.
Mlikuwa mnazika kila mwaka, lakini baada ya kumpata Yesu wa Ngomeni hakuna kuzikana tena.
Amen.
Mlikuwa na matambiko na mila, unasafiri hapa na hapa kwa waganga, lakini umempata mganga kupita waganga wote.
Ndio. Wote.
Ulikuwa una bima ya hospitali, kila hospitali unafahamiana na madaktari kwa sababu ya magonjwa na matatizo yasiyoisha ndani ya nyumba yako.
Amen. Amen. Amen.
Lakini baada ya kumjua Yesu Kristo wa Ngomeni, hakuna tena hospitali unayoenda.
Hapa haipo.
Umekuwa na likizo. Sema amina ya radi.
Amina.
Huyu aliyechomoa kansa na sukari kwenye mwili wako, presha na kifafa kwenye mwili wako, huyu anayefufua wafu mahali hapa, bado atakufanyia makubwa mwaka unaokuja.
Ndio. Amen. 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 Amina.
Ukujenga mwaka huu, mwaka kesho utajenga.
Napokea.
Ukununua gari mwaka huu, mwaka kesho utanunua.
Napokea.
Ukupata kazi mwaka huu, mwaka kesho utapata.
Amen.
Ukutimiza malengo yako mwaka huu, mwaka kesho bado Mungu atakupa huo mwaka na utatimiza malengo yako.
Amina.
Uko tayari kutimiza malengo yako mwakani?
Niko tayari.
Mshukuru Mungu, uwe na moyo wa shukurani mwisho wa mwaka huu, ili Mungu akupe nafasi nyingine ya kuishi tena mwakani.
Amen. Amen.
Yale ambayo hayakutokea mwaka huu uliyoyaamini ya kwamba yatakuwa, Mungu atayafanya yatatokea mwaka kesho,
Amen. Amina.
kwa sababu ni mwaka wa viwango, mwaka uliokubaliwa na Bwana.
Amina.
Amina ya watu wachache huwa haitoshi.
Amina.
Yoshua akiwa ameachiwa kanisa la Israeli, kulitoa jangwani kulipeleka Kanaani,
Amen. Amen.
akiwa katika safari yake, akiwa na ukabili ukuta wa Yeriko, anakutana na vita kali, adui wa njiani, Amaleki, asiyetaka watu waende kwenye hatima zao.
Amen. Amina. Amen. Amaleki. Amen. Ndio.
Biblia inasema alipokuwa katika kupigana, ghafla akainua macho yake, akamwona mtu amevaa kijeshi, anakuja ngii ngii, ana upanga wa vita.
Amen. Ndio. Hey. Ndio.
Akamuuliza, wewe uko upande wetu au uko upande wa adui?
Hey. Amina.
Akamwambia, la hasha, siko upande wa adui, nimekuja uwanjani, kwenye uwanja wa vita, ili niweze kuvikomesha vita na kukusababishia ushindi wewe.
Ndio. Hapana. Ndio. Amina. Amen. Yes.
Baada ya kukaza macho vizuri, akagundua huyu sio binadamu, ni Mungu.
Amen. Ndio. Amen.
Biblia inasema akabomoka kifudifudi, akamsujudia.
Amen. Ndio.
Sema amina ya radi.
Amina.
Piga tena amina nyingine ya radi.
Amina.
Akamuuliza, kuna habari gani ambayo umemletea mtumishi wako?
Amen.
Je, katika vita hii kuna ushindi au kuna kushindwa?
Amen. Ndio.
Bwana akamwambia, ushindi uko upande wa kwako.
Amen.
Bwana anapokuwa upande wako wakati wa vita, kushinda ni lazima.
Amen. Amina.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo, kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni,
Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe. Ngome ya Yesu Kristo. Hagai 1:8. Pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Na huu sasa ni wakati wa kumjengea Bwana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu shiriki na kuzichota baraka kwenye ujenzi huu wa ngome ya Yesu Kristo.
Sadaka ya ujenzi huwa inamtoa Mungu huko alikojificha, anaonekana.
Amen.
Kwa sababu sadaka ya ujenzi wa kanisa inajenga madhabahu mahali Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
Elia akasema, na ijulikane leo, na ijulikane leo, sio kesho, leo, sio kesho, leo, sio kesho, leo.
Leo. Leo. Leo. Leo.
Mungu ujulikane, uonekane kwa macho.
Amen. Ndio Bwana.
Geukia jirani mwambie, unataka kumuona Mungu kwa macho?
Unataka kumuona Mungu kwa macho?
Jifunze kutoa sadaka ya ujenzi, ya kujenga nini?
Amina. Madhabahu.
Kujenga madhabahu.
Yes.
Ungana na kuhani Musa Richard Mwacha kwa hali na mali, iwe kampuni ama mtu binafsi. Amini, nyumba ya Bwana itajengwa na wewe. Usikubali baraka hizi zikupite. Unaweza kuchangia kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au kupitia akaunti ya Equity Bank.
Kwa majina naitwa Mary Ernest Mwinuka.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza,
Ushuhuda wangu wa kwanza, nilikuwa nasumbuliwa na kifua ndani ya miaka 5.
Kifua kilikuwa kinakuaje?
Kifua kilikuwa kinajaa maji kwenye upafu.
Kwa maana yake ni kwamba mapafu yalikuwa yamejaa maji, kupelekea kwamba na kifua kikawa kina shida,
Ndio. Kifua kikawa na shida, siwezi nikalala ubavu wala nikalalia tumbo, ila ndio
kwa sababu ya mapafu kujaa maji. Na hilo tatizo limekutesa kwa muda gani?
ndani ya miaka 5, japo ni kwa miezi tofauti tofauti.
Ndani ya miaka 5 mapafu yamejaa maji.
Ndio.
Ehe. Baada sasa ya kufika hapa na maombi
Baada ya kufika hapa mwaka jana, nimetumia vifaa vya kiroho na kuhudhuria kwenye mahubiri na maombi.
Na maombi. Ehe.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kifua toka mwaka jana sijapima wala sijapima x-ray tena.
Ehe.
Wakati huo nilikuwa ni kila ndani ya mwaka lazima nipime mara mbili mara tatu au zaidi ya mara tatu.
Lakini baada ya maombi nini Yesu amefanya?
Mungu amenitetea na mpaka nimepona mpaka dakika hii hapa ninavyoongea.
Umepona na uko mzima kabisa.
Yaani ni mzima mzima wa afya.
Nyanyua mikono yako juu, mtukuze tena Yesu kwa makofi makubwa. Ongeza tena vigelegele vya kutosha.
Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Rashidi Musa.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza,
Ushuhuda wa kwanza, nilikuwa nasumbuliwa na homa ya tumboni miaka 4. Kaenda hospitali kupima, akaniambia huna ugonjwa. Nikaenda kwa mganga wa kienyeji, akaniambia umelogwa na baba yako.
Ulikuwa unasumbua na homa ya tumboni, ulikuwa tumbo lilikuwa linakuaje?
Yaani mulikuwa na donge tumboni.
Ulikuwa
Na donge tumboni. Donge.
Donge. Maana yake uvimbe Ulikuwa na uvimbe tumboni.
Uvimbe tumboni. Ndio.
Na huo uvimbe ndani ya tumbo umekuwa nao kwa muda gani?
Miaka 4.
Una uvimbe tumboni.
Ndio.
Ehe.
Lakini siku hiyo baada ya kuona kwa mganga tulikuwa tuna kawaida ya kuangalia tu video kawaida. Siku hiyo nikajikuta tu nafungulia tu kwenye TV, nikakutana na channel ya Okay.
Kwa Musa. Jehovah Jireh TV.
Huku wanaposema ruka, na mimi nikawa nafuatisha, nikaona ile hali ya tumboni hamna kitu na imeachia kabisa wakati niko kwa mganga. Kwa hiyo nashukuru Mungu wa madhabahu ameniokoa na amenitetea.
Kwa baada tu ya kujiungamanisha na maombi ya kwenye TV ukawa umepona. Uvimbe umetoweka.
Uvimbe umetoweka.
Uko mzima kabisa.
Na niko safi na nipo ngangali.
Ungenyanyua mikono yako juu ukapiga makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Sema tena amina nzito.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Lucia Pojo, nimetokea Bukoba.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza,
Ya kwanza nilikuwa na shida ya kuishiwa nguvu mwilini sababu ya maumivu ya moyo, mgongo, uti wa mgongo, stroke, bakteria kwenye kizazi na vidonda vya tumbo.
yaani magonjwa yote yalikuwa mwilini mwako.
Magonjwa yote nilikuwa nayo mimi.
Moyo ulikuwa na shida,
Moyo ulikuwa unauma, siwezi kufanya kazi yoyote.
alafu unasumbuliwa na uti wa mgongo.
Uti wa mgongo, kiuno, stroke zote.
Na ulikuwa na stroke kwa muda gani?
Mwaka mmoja toka Januari.
Ehe.
Baada ya kuja hapa wifi yangu alinileta, amenibebelea.
Yaani ulikuwa ni wa kubeba kabisa. Ehe.
Wifi yangu tulikaa pale, nikahudhuria maombi, nikakesha ndani ya wiki moja. Lakini namshukuru Bwana Yesu, maumivu yote yameisha, siumwi tena.
Bakteria kwenye kizazi wametoweka, stroke imetoweka, uti wa mgongo hakuna, moyo nao umepona na uko mzima kama tunavyokuona.
Wameisha, siumwi tena, imeisha. Kila kitu, kila kitu mzima, ndo hivi.
Sielewi kwa nini mikono yako ni michache, vigelegele vyako viko wapi? Ongeza tena amina kubwa. Kwa ulikuwa na kubeba kwa muda gani hiyo hali imekutesa?
Ni mwaka mmoja wifi yangu ndo alinileta hapa na makuhani na makuhani
Na ni mtu wa kubebwa kabisa. Wifi hapo uko naye.
sijajua kama amefika, make nilimwacha nyumbani.
Kwa hiyo ndani ya mwaka mzima ujiwezi kabisa,
Ndani ya mwaka mzima. Na makuhani wengine kama wananikumbuka waliniona hapa, walinileta hapa wakaniombea.
umebebwa kabisa kwa ajili ya stroke, lakini leo ni mzima na unatembea mwenyewe
Ndiyo. Leo mimi ni mzima jamani, namshukuru Mungu.
na unafanya kazi mwenyewe.
Kazi zote nilikuwa sibebi hata kikombe cha chai, kunywa chai nilikuwa siwezi, naogeshwa.
Hata kikombe cha chai.
Naogeshwa.
Ngoja, ulikuwa unaogeshwa kabisa
Mamangu mzazi alikuwa ananiogesha
kwa mwaka mzima,
mwaka mzima, siwezi chochote.
lakini baada ya maombi leo ni mzima.
Baada ya maombi kwa Nineba Tindali niandikia vifaa vya kiroho, nikabeba nikarudi. Nimepona mzima.
Uko mzima kabisa. Ungemtukuza tu Yesu kwa makofi mazito na vigelegele vikubwa. Sema tena amina nzito.
Ushuhuda wa pili, kwetu tulikuwa na mnyororo wa kansa.
Kansa.
Baba alifariki na kansa ya koo, dada yangu akafariki na kansa ya kizazi.
Ehe. Ehe.
Sasa ilikuwa zamu yangu. Namshukuru Mungu, walinipima wakaniambia nina kansa ya ziwa.
Zamu yako sasa wewe ilikuwaje? Na wewe kama baba alifariki kwa kansa yako,
Alifariki kwa kansa ya koo, dada ya kizazi.
dada yako akawa amefariki kwa kansa ya kizazi, na wewe ukapimwa ukakutwa na kansa ya ziwa.
Na kansa ya ziwa. Namshukuru Mungu. Na walikuwa wakifanyia operation wenyewe wanakufa.
Kwa manake sasa na wewe ulikuwa umeshaanza matibabu.
Nilivyokuja hapa niliacha vipimo Dodoma Benjamini.
Kwa manake ulipimwa kabisa kuna na kansa ya ziwa.
Niliacha vipimo vilikuwa vijatoka. Nilivyokuja hapa nikabeba vifaa vya kiroho nikarudi Dodoma. Nilipofika Dodoma ilikuwa ndani ya wiki moja.
Ndio.
Nikafanyia operation, lakini namshukuru Mungu sijafa kama ndugu zangu walivyokufa.
Wewe sasa umepona.
Mimi mzima nimepona.
Uko mzima kabisa.
Mimi mzima kabisa, namshukuru Mungu.
Nyanyua tena mikono yako juu, piga tena makofi yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vya kutosha.
Ngome ya Yesu Kristo. Hagai 1:8, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Na huu sasa ni wakati wa kumjengea Bwana ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu shiriki na kuzichota baraka kwenye ujenzi huu wa ngome ya Yesu Kristo.
Sadaka ya ujenzi huwa inamtoa Mungu huko alikojificha, anaonekana.
Amen.
Kwa sababu sadaka ya ujenzi wa kanisa inajenga madhabahu mahali Mungu atajidhihirisha.
Amen. Amen.
Elia akasema, na ijulikane leo, na ijulikane leo, sio kesho leo, sio kesho leo, sio kesho leo.
Leo. Leo. Leo. Leo. Leo.
Mungu ujulikane, uonekane kwa macho.
Amen. Ndio Bwana. Yes.
Geukia jirani mwambie, unataka kumuona Mungu kwa macho?
Unataka kumuona Mungu kwa macho?
Jifunze kutoa sadaka ya ujenzi, ya kujenga nini?
Amina. Madhabahu.
Kujenga madhabahu.
Yes.
Ungana na kuhani Musa Richard Mwacha kwa hali na mali Iwe kampuni ama mtu binafsi, amini, nyumba ya Bwana itajengwa na wewe. Usikubali baraka hizi zikupite. Unaweza kuchangia kupitia Tigo Pesa, M-Pesa au kupitia akaunti ya Equity Bank.